Hivi kaka, si ndo kaikataa ile barua na amerudisha bila kunishirikisha.
Wewe kweli?
Eh.
Yaani wewe ndio kunisumbua mimi? Sema shida yako.
Kaka, samani lakini dada hapa kaniambia kuna barua mchumba wake kaleta. Umeikataa ile barua umeirudisha. Sasa kaka, una maana gani? Au unataka dada aendelee kuzeekea nyumbani? Wewe hutaki dada yako afunge ndoa?
Mimi barua nimeisoma. Ndani ya barua kuna milioni 1. Milioni 1 kwenye barua? Si uchuna ngozi huo?
Sikiliza kaka, hizo zama zenu hizo za mwanzo tofauti na za sasa hivi, eh? Alafu huku kila mtu anaangalia uwezo wake, sawa? Mwenye pesa anatumia pesa zake na yule mwenye hali ya chini anatumia hali yake ya chini kaka, eh?
Sadakta.
Sisi kwetu kijijini tushazoea kusoma barua 10,000 mpaka 5,000 tunasoma barua. Milioni 1. Hiyo barua yako milioni 1 hiyo endelea kuwa nayo.
Sasa sijui ndo nini. Sasa mimi nitaishi hivi ndugu yangu mpaka lini?
Wewe dada naye unazingua bwana. Wewe unazingua alafu unanifelisha. Mimi nakwambia nakutana makavu unazingua. Kwa sababu bwana ushaona barua yenyewe milioni 1. Wewe anabaruza. Yaani wewe ungebaruza naye. Dakika za 90 unakuja hapa eti oh kaka pokelea barua yangu. Dakika za 90 anakuangusha. Mimi nikwambie ukweli ile mimi nikuchane tu. Ile ta muuni kanata. Kaingia hapa kwenye mfumo. Mimi nasepa na baruza. Mimi wa kukaa nyumbani. Leo utashangaa tu usipo siagi mtu yoyote. Sasa mimi sina kuchana sasa. Kila siku nakukazania. Hapa sio pa kukaa mwanangu sana. Yaani wewe unaitwa barua milioni 1, milioni 2, milioni 1.5, 500,000 mtu anakucrash. Sasa ina maana utaendelea kukaa hapa nyumbani. Alafu sikiliza, umri wako ushazeeka, hapo sio kung'ang'ana na mabinti. Wewe sikiliza. Mimi mwenyewe hapa ninavyokuambia mimi nimepata ile basha kashaingia kwenye mfumo. Mimi natembea. Yaani mimi natembeza.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.